Mimi na miaka 12 kwenye experience ya mambo ya mapishi, lakini nilianza zamani mwaka 79, alafu nikapozi nikaendelea na kazi nyinginezo, lakini sio kama niliacha moja kwa moja. Nilikuwa nafanya home cooking vizuri, najifunza nyumbani vizuri, baadaye nikafungua biashara ya mgahawa unaitwa Africando, ndipo nikaanza ku experience moja kwa moja kwa miaka 12. Nilipoingia kwenye mashindano nilitengeneza steak yenye ramani ya Africa, nikaitengenezea sosi ya rangi ya blue. Kwa hiyo watu walivyoona ile wakasema, "Nini hii?" Nikamwambia ni ramani ya Africa na imekaa kwenye bahari kama ilivyo Africa. Ilikuwa ni talk of the town. Kuna challenge sio nyingi sana kwa kweli, wapishi tunalingana sana. Nimeshindwa kwa point chache sana, lakini wengine wana CV kubwa sana, wengine washapikia marais mbalimbali, wengine wanaendesha migahawa mikubwa kwa Ulaya, umeona. Kwa kidogo mimi nilikuwa kidogo CV yangu katika experience ya kimataifa ilikuwa ndogo kidogo, lakini mtanange kweli wapishi tulikuwa tuko sambamba sana, tofauti ya pointi ni chache sana, yeah. Lakini ramani ya Africa kwenye steak ile ilikuwa ni kivutio kikubwa sana katika mashindano yale. Kuna unachagua cha kupika, kuna unachomboa upikwe na kuna ambacho cha kuwa surprise. Unapewa tu basket, unapewa chaguo, unapewa dakika 20, unaambiwa pika.